Mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA amefanya ziara nchini Ukraine. Hii inadaiwa kwamba ni ziara yake ya mwisho kutembelea Kiev. Mkurugenzi huyo wa shirika la ujasusi la Marekani William Burns amefanya safari nyingine ambayo haijatangazwa hadi huko Kiev, ambayo huenda ikawa ni ya mwisho kabla ya kujiuzulu wadhifa wake, kulingana na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky amefichua mkutano huo katika chapisho la Telegram siku ya Jumamosi, akionyesha jukumu muhimu ambalo Burns amecheza katika kuiunga mkono Ukraine wakati wa mzozo wake unaoendelea na Urusi. Anasema Bwana Volodymyr Zelensky, Bill Burns alitembelea Ukraine kama mkurugenzi wa CIA. Tumefanya mikutano mingi wakati wa vita hivi na ninashukuru kwa msaada wako, Zelensky aliandika akiandamana na picha yake akipeana mikono na Burns. Kiongozi huyo wa Ukraine alikiri kwamba mikutano hiyo ya ngazi ya juu kwa kawaida huwekwa siri, lakini akasisitiza umuhimu wa kuangazia mawasiliano yao yanayoendelea. Kwa kawaida mikutano kama hiyo hairipotiwi hadharani, na mikutano yetu yote huko Ukraine, katika nchi zingine za Ulaya, Marekani na sehemu zingine za ulimwengu ilifanyika bila habari rasmi, aliandika Bwana Volodymyr Zelensky. Lakini sasa baada ya ziara ya mwisho inafaa kusema wazi, Zelensky aliongeza. Burns ameshikilia wadhifa wa mkurugenzi wa CIA tangu Machi mwaka 2021 na anatazamiwa kuacha nafasi yake baada ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump uliopangwa kufanyika Januari 20. Trump amemteua mkurugenzi wa zamani wa ujasusi wa kitaifa John Ratcliffe kurithi nafasi ya Burns. Zelensky alielezea kujitolea kwake kudumisha mawasiliano na uongozi mpya kutoka CIA, akiamini ushirika wa Marekani kwa Ukraine ni ushirika wa kudumu na ushirika ambao umeiwezesha Ukraine kuwepo hapo ilipo wakati huu, hasa katika kipindi hiki cha mzozo baina yao na Urusi. Katika mzozo huo wote, Marekani imekuwa mfadhili muhimu zaidi wa Ukraine. Imetoa msaada mkubwa wa kifedha na kijeshi pamoja na ujasusi. Ziara ya jasusi huyo wa Marekani inakuja katika wakati mgumu, kwani Trump ameahidi kumaliza haraka mzozo wa Ukraine na kuibua wasiwasi mjini Kiev kwamba unaweza tu si kukabiliwa na upungufu wa misaada bali pia ukaguzi wa mabilioni ya dola ilizopokea kutoka kwa Washington chini ya utawala wa Rais Joe Biden. Ukaguzi wa Trump ungekuwa ndoto mbaya kwa Zelensky. Hata hivyo, huko Moscow kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imependekeza kuwa safari ya Burns ililenga kuonya mamlaka ya Ukraine dhidi ya kushiriki taarifa zinazoweza kuathiri na wakaguzi wa hesabu za Bwana Trump. Hii ni kwa mujibu wa mwanadiplomasia mwandamizi wa Urusi Rodion Miroshnik ambaye alimuelezea Zelensky kama kiungo dhaifu na akapendekeza kwamba Burns alitaka kuhakikisha kuwa hatafichua ushahidi wowote wa kivitendo haramu vya maafisa wa Marekani kuhusiana na Democrats na Biden. Burns alikuja Kiev kufunga malengo ya kuratibu hatua za Zelensky wakati Trump anaanza mapitio yake ya matumizi ya mabilioni ya dola za Marekani katika bajeti ya Ukraine, Miroshnik aliambia TASS siku ya Jumamosi. Wanademokrasia hawatarajii kabisa Zelensky kutimiza majukumu yake kwao, ndio sababu walimtuma Burns, mwanadiplomasia huyo alisema, akibainisha kuwa Kiev ni kiungo hatari zaidi katika mlolongo wa rushwa ambayo imeshuhudia mabilioni ya dola za walipa kodi wa Marekani zikitupwa katika shimo lisilokuwa na mwisho. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.